Karibu JtraderFx. Video hii inahusu jinsi ya kufungua akaunti ya forex kwa kupitia broker wa Exness. Hivyo utaidownload hii hapo Play Store, kisha utaifungua. Okay, utaifungua. Ukifungua utakutana na option hapa, kuna register, sign in au register kupitia Google. Hapa wewe utabonyeza ulipoandika register. Kwa hiyo ukibonyeza ulipoandika register, kisha utasubiri. Okay, ifungue kama hivi. Ikishafungua kama hivi, utakutana hapa umeandika your residence. Yaani hapa ni mahali ambapo ulipo, ni makazi. Kwa hiyo ukibonyeza hapo religion utachagua nchi ambayo ni Tanzania, kama upo Tanzania, na kama upo Kenya utachagua Kenya, na kama upo Burundi utachagua Burundi. Kwa hiyo utachagua nchi yote ile pale ambapo upo. Okay, hii kwa makini chagua nchi ambayo husika, kwa sababu kwenye kuverify utafanya verification kulingana na nchi ambayo umeichagua. Okay, nimechagua Tanzania hapo kama ulivyoona. Kisha nita agree hapa. Okay, nita agree hapa. Kisha nitabonyeza continue. Okay, nimeagree hapo kuna ATMs. Kisha nitabonyeza continue. Okay, baada ya kubonyeza continue hapa nitaweka email. Weka email ambayo ni active, email ambayo inatumika, email ambayo ipo kwenye simu yako au kompyuta yako. Okay, nitaweka email yangu hapa. Nitaandika email yangu ambayo nataka niitumie kwenye Exness broker. Okay, pia hakikisha hii email ambayo unaiweka hapa uitunze. Ina maana hii account ukishatengeneza inakuwa ni account yako forever, kwa sababu hakuna details zingine ambazo utazitumia. Okay, naweza ku continue hapa. Sasa nitaweka password, kwamba choose password. Hatua inayofuata ni kuweka password. Password ambayo natakiwa kuiweka hapa ni password ambayo ina herufi kubwa, ina herufi ndogo, pia ina namba na karakta kama reli, nyota. Kuhakikisha umeweka herufi kubwa na herufi ndogo. Kama unaandika jina lako anzia herufi kubwa, alafu katikati hizo herufi ndogo, mwishoni herufi kubwa, weka namba, weka na karakta yoyote kama reli au nyota. Kwa hiyo nitaandika hii password yangu kama unavyoona hapo. Nimeanza na A Joseph. Okay, nimeanza hivyo. Ukiangalia, ukishaandika utaona hii guidance hapa inajiwekea maneno ya kijani kama hivyo, kama unavyoona hapo. Okay, hakikisha password unaiweka ni utaikumbuka pia. Okay, ukiangalia hapo maneno yote yameonyesha na ukijani, kwa hiyo password yangu imekubaliwa. Kwa hiyo ndio password yangu nitaikumbuka siku zote. Password pamoja na email ambayo umetumia kujisajilia, hakikisha unaikumbuka. Unaweza ukaiandika kwenye notebook email pamoja na password, kwa sababu ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo utabonyeza continue. Okay, ukibonyeza continue, utasubiri ifunguke. Okay, hapo anakuonyesha usave hii password yako Google. Okay, unaweza ukaisave. Mimi nabonyeza not now kwa sababu tayari ina account haihitajiki. Alafu hatua inayofuata utaweka passcode. Hii ni password kwa ajili ya app yako ya Exness. Hii ndiyo password ya kuingia kwenye app yako ya Exness. Kwa hiyo utaiweka hapo hiyo password yako. Ina maana utakapotaka kuingia kwenye hii app yako lazima uweke password. Okay, account yangu ya Exness imefunguka kama hivyo ulivyoona. Okay, account yangu hii imeenda moja kwa moja ni lile account kama unavyoona hapo. Okay, kwa hiyo uta explore, utakutana future kama utakavyo isajili na utaiangalia. Okay, pia unaweza ukafanya trading kupitia hapa hapa Exness. Unaweza ukafanya trading zako au unaweza ukaiunganisha Exness na MetaTrader 5 au MetaTrader 4 trading terminal kwa ajili ya kuweza kufanya ufanisi mkubwa zaidi. Okay. Sasa hapa nimeenda kwenye email kuangalia kwa sababu tayari nimeshakwisha kufungua akaunti kupitia email ambayo ipo kwenye hii simu yangu. Hapa nimetumiwa email. Kuna kipengele na kitafuta hapa, anasema your personal area login details. Kwa ukishafungua tu akaunti yako, utatumiwa email kuwa tayari umeshakwisha kufungua akaunti Exness, watakutumia email. Lakini hapo hatujamaliza kuweza kufungua akaunti ya Exness. Tutaendelea na hatua ambazo zinazofuata mbele, sababu bado kumbuka, tumeweka tu email, tumeweka na password, tumefungua account, lakini bado tunahitaji kuweza kuweka majina yetu kamili pamoja na namba ya simu. Pia namba ya simu itahitajika uweze kuiverify. Okay, nitarudi kwenye akaunti yangu ya Exness kupitia app ya Exness. Okay, nimbonyeza aka kalama ka chini aka kalikoandikwa profile. Ukibonyeza kalama ka chini inaandikwa profile, utaona itafunguka page kama hii kama unavyoona hapo, umeandika complete profile. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze ku complete profile. Kwa hiyo na personal details hapo imekuwa not verified. Account yetu kumbuka inatakiwa iwe full verified ili tuweze kufanya trading. Exness yeye anahitaji iweze kuwa full verified. Kwa hiyo nitabonyeza hapo complete profile. Nitafanya hatua za mwanzo, zingine zitafanya kwa sababu tayari na account. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuweza kuverify, hapa verify email. Hapa nataka kuthibitisha, je, hii email ni yako na inafanya kazi? Okay, nimbonyeza hapo verify. Umeweza verify, utatumia kodi kwenye email. Ina maana kodi zikufikia na ukijaza hapa itaonyesha kuwa hii email inafanya kazi na ni email ya kwako. Okay, naenda kufungua Gmail yangu. Naona hapa juu ukiangalia email verification title ni Exness. Kwa hiyo nitacopy hizi kodi na kuja kuziandika kwenye app yangu ya Exness kwa lengo la kuweza kuconfirm email yangu. Pia hapa hatua inayofuata ni kuconfirm phone number. Sasa mimi sitaweza kuconfirm phone number kwa sababu tayari nina account. Kwa hiyo wewe utaweka namba yako ya simu hapa. Ukishabonyeza namba ya simu utabonyeza hapo walipoandika continue. Ukibonyeza hapo walipoandika continue utatumia tena kodi kwenye namba yako kwenye simu yako. Kisha namba ambayo unaitumia ipo A1 na upo nayo kwa muda huo. Kwa hiyo utachukua zile kodi utaziandika kama tulivyoandika zile kodi za kwenye email. Utaziandika kama tulivyoandika zile kodi za kwenye email. Okay. Mimi sitabonyeza continue kwa sababu siweki namba yangu halisi. Kwa hiyo baada ya hatua hii kuna hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kuweza kuweka personal details. Personal details ni unaweka taarifa zako, yaani majina yako na sehemu ambako unapatikana. Hakikisha unaweka majina yako kamili yatakayoendana na kwenye kitambulisho chako na mahali ambapo ulipo je kufanya verification. Okay, hapo nina habari njema. Jiunge kwenye broker wa Exness au broker wa Justmarket kupitia link yangu ambayo nimeweka kwenye description. Na jinsi ya kuangalia description, utafungua video yangu YouTube. Ukishafungua video ya forex nimeweka link za kujiunga na Exness pamoja na Justmarket. Utafungua video, ukishafungua utaangalia kwenye description. Description ni baada ya hii title ya hii video, hapo umeandika more. Ukibonyeza hapo alipoandika more, itakupeleka kwenye description. Okay, nitabonyeza hapo alipoandika more, hakikisha ni JtraderFx. Okay, nikibonyeza hapo Itanipea kwa description kama hiyo hapo. Nitakutana na hii link ya Justmarket. Kwa hiyo hakikisha umejoin kupitia hii link ambayo nimekupatia ili kuonyesha support. Kwa hiyo ukijoin hapo itakupeleka moja kwa moja kama ni Exness au let's say Justmarket. Kwa utatengeneza account kupitia link yangu. Kisha ukishafanya hivyo, nitumie screenshot kupitia namba yangu ya WhatsApp inayoishia na 75, nimeweka kwenye kila video. Ukishanitumia hiyo screenshot nitakuadd kwenye group langu la forex WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kujifunza vitu vidogo vidogo vinavyohusu forex. Okay, utafanya registration hapo. Kumbuka Justmarket na Exness pamoja na Deriv, hao ni broker wazuri sana ambao unaweza kuwatumia kama wewe ni beginner, hakuna complication. Okay.